Lakini kipengele kinachofuata hivi sasa ni kumkaribisha sasa Bwana Antonio Nugaz. Yeye ni mkurugenzi wa mipango na maendeleo Cambiasso Sports Management. Karibu sana. Naona leo you look nice. Very simple and nice. Karibu sana.
Asante. Lete ile. Mabibi na mabwana, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tumsifu Yesu Kristo milele amina. Awali ya yote, kwa fadhila za Mwenyezi Mungu mwingi wa baraka na neema, ametukutanisha sisi sote hapa tukiwa usiku adhim wa Cambiasso Sports Management, Rainbow Sports, katika kuelekea kuzinduliwa rasmi kwa mashindano ya vijana chini ya umri wa miaka 20. Nipende kutambua uwepo wa mgeni rasmi, swaiba wetu, katibu mkuu, mkurugenzi mkuu Yusuf Singo kutoka Baraza la Michezo. Pia tuweze kumtambua pia Neema Msitha, katibu Baraza la Michezo Taifa. Pia niweze kumtambua Abdul Latif Ali Yasin, rais wa Shirikisho la Mpira wa Miguu Zanzibar. Pia niweze kumtambua Hussein Vuai Ahmada ambaye yeye ni katibu mkuu wa Shirikisho la Mpira wa Miguu Zanzibar ZFF. Mabibi na mabwana, itifaki imezingatiwa. Karibuni sana kwenye usiku wetu adhimu wa kufanya kile kilicho bora na kutoa tathmini, historia fupi kidogo kabla kuelekea kile ambacho tumepanga kukifanya usiku wa leo. Lilikuja kama wazo tu ambapo wilaya ya Temeke ambayo Meya Al-Habib Abdallah Mtinika ndio anaishipo Temeke, lilikuja wazo la kuanzishwapo kampuni ya Cambiasso, na ilianzia kwenye msaada wa vijana kutaka vifaa, kuja kuomba msaada wa viatu, kuja kutaka ushauri wa kifedha, chochote kile kilicho kikubwa, lakini walikuwa wakimfuata mkurugenzi mkuu ambaye ni Kambi Zuberi Seif. Ilikuwa mwaka 2015, lakini hapo awali walikuwa wakija na kuja na kuja kuweza kuomba ule msaada, lakini kwa sababu ya passion ambayo alikuwa nayo mkurugenzi mkuu ya kuweza kusaidia, kuchagiza, kupigisha hatua, likaja wazo sasa la kuanzishwapo kwa sports management ambayo aliita Cambiasso Sports Management, ambayo leo hii kwa kushirikiana na Rainbow Sports inatuweka hapa sisi sote. Kwa machache hayo, taasisi ikaanza rasmi mwaka huo, ikiwa Jerikoto Matwanga, Fatma Kitamuyo na wengine wote walikuwa ni wadau ambao tulikuwa tukikimbizana kule Temeke, ingia pale, weka kule, jambo liende na jambo lifikie kile ambacho kinatakiwa. Lakini kadri siku zinavyokwenda na kukua, Twaha mwenyewe tunaita mjomba Twaha akatawazwa rasmi kuwa mtendaji mkuu wa Cambiasso Sports Management mwaka 2018, ambayo hiyo Ilianza kuonyesha kwamba sasa tunakwenda kwenye kukua kutoka mtu mmoja, mtu binafsi, kuwa ni kampuni ambayo sasa inakwenda kutengeneza fursa kwa vijana kuweza kufanya kile kilicho bora. Taasisi ikaendelea kwa kuweza kutengeneza himaya, kwa kuanza kuspoti na kuanza kupita mtaa kwa mtaa kusaidia vijana ambao wako chini ya umri wa miaka 20 kwa kuona zile talanta zao kwa namna vile ambavyo uwezo wao, makazi yao, sehemu zao wanazotoka, kuwa unveil sasa, kuwanyanyua daraja yao itoke, watu waone kabisa kwamba okay, kumbe kuna Cambiasso Sports Management ambayo kazi yake ni kulea, kulinda, kutunza na kuendeleza vipaji na kuvipa sura mpya ya kutoa soka la bara la Afrika kwenda kucheza soka la kulipwa hususan Ulaya na Marekani. Cambiasso ikasonga tena, ambapo lengo hilo lilifikiwa kwa takriban wachezaji zaidi ya 8, akiwemo Ali Ng'anzi kutoka Minnesota. Yumo Ali Ng'anzi eh? Yupo? Hayupo eh? Abdallah Shaibu Ninja akapelekwa naye Galaxy ya Marekani, akafanya. Kwa hiyo matokeo ni tofauti na kumfungulia mtu dunia. Kwa hiyo unapomfungulia dunia, ikiwa kuna positive changes itaonekana, kuna negative changes itaonekana. Yohana Mkomola akaenda Ukraine, Tepis akaenda FC Nantes ya Ufaransa, Samuel Mditi akaenda Combine Academy, Nickson Kibabage akaenda El Jadida ya kule Morocco, Nasor Saduni yeye akaenda MFK ya kule Czech Republic, na Shaban Kingazi Garuda Program Select ikampeleka, ambayo imepelekea sasa kwenda kufanya kile kitu kikubwa. Na hii yote ni ushirikiano baina ya Kambi Zuberi Saif pamoja na Alex Mafo ambaye yeye ni mkurugenzi wa Rainbow Sports, ndio ambaye ni mshirika mkuu kwa soko la kimataifa, ambapo yeye akihudumu nchi zote za Ulaya kuanzia Ufaransa, Marekani, Uingereza, Canada na baadhi ya nchi ambazo tumekuwa ni washirika wa kupeleka vijana wetu na kuwafungulia dunia. Cambiasso Sports Management pia imezalisha vipaji vingi sana. Miongoni mwa vipaji hivyo vipo katika timu ya taifa ya under 17, under 20 na under 23, na timu ya taifa pia ya wakubwa. Ukisikia bwana kijana huyu utasikia Cambiasso Sports Management. Na lengo kubwa ilikuwa ni kutengeneza vijana ambao watakwenda kufanya vizuri kuanzia msingi wa chini. Lakini baada ya kuja kukaa tukaona, mbona tukiwapeleka wanarudi haraka, mbona tukiwapeleka kuna sehemu tunagota. Ikaja idea ya kufanya proper clinic na kuwaandaa vijana kuweza kucheza soka la kulipwa. Tuwaandae kwanza kabla ya Alex Mafo hajaja kupika na kusema bwana huyu tumpeleke Besiktas, huyu tumpeleke Liverpool kwenye majaribio. Ikaanza program maalum ambayo ilimhitaji sasa mwalimu mwenye upeo, mwalimu mwenye uwezo. Ndiyo tukamchukua mwalimu Mecky Maxime kuwa sasa yeye atakuwa mkufunzi na kocha mkuu wa kuandaa vijana chini ya technical department ambayo technical bench iliyoshiba ya kina Mwarami na wengine wote. Ili upate zao zuri, maandalizi lazima yawe mazuri, na ndiyo maana sasa hivi we Cambiasso Sports Management tunaweza kusema kwamba tumefanikiwa kwa 70% ya kile ambacho tumekilenga. Kwa nini tumefanikiwa? Cha kwanza ni kuweza kutengeneza clinic ya kupita miji mbalimbali, tukianzia Dar es Salaam, Cambiasso Sports Management na Rainbow Sports tukasonga, tukapata vijana zaidi ya 10. Rainbow Sports kwa kushirikiana tena na Cambiasso ikatua Zanzibar, ikapata vijana 4. Chuma kikang'oka mpaka Morogoro, wakapatikana vijana 6, Dodoma, Iringa, Mwanza. Na ndio tafsiri halisi ya kwamba tunatengeneza a proper cream team ya kufanya sisi tutengeneze vijana ambao ukimtoa haambiwi unapigaje pasi, akifika akifanyiwa majaribio anakuwa yuko tayari kujaribiwa, kuanzia match fitness, ufiti wenyewe, mindset, uwezo wa mchezaji, na kumwandaa pia katika malezi mazuri ya kwamba wewe tunakutoa kwenye amateur kwenda professional. Hiyo ndio sababu ambayo inapelekea Cambiasso Sports Management kuweza kufanya kile kilicho bora katika ardhi ya Tanzania. Kwa chagizo hilo, tunapokaa nyuma tunatafakari hatua inayofuata ni nini, tufanye nini, watu waweze kujua kile tunachokifanya. Na hii project malengo yetu ni miaka 25 ijayo tuweze kupata maturity ya project, ni 25 years later. Hiyo ndio program ambayo tumeipanga inshallah biidhnillahi karim, kama ambavyo wametangulia vijana 8 wakaweza kufanikisha na wengine watakwenda na tutakamilisha hilo. Tuombeni dua, naombeni makofi tafadhali. Maana hapa bila kuyaomba asingepigwa. Kwa mantiki hiyo, Mwalimu Mecky Maxime amefanikiwa kuishape Cambiasso Sports Team ambayo ni ile academy sasa ya vijana wa under 20, akawatengeneza kwa minajili ya kwamba imefika kipindi Simba Sports Club ikitaka kucheza mechi ya kutoka, ili kutengeneza ile pattern ambayo mwalimu kaifundisha, wanaitwa vijana wa Cambiasso Sports Management, wanaitwa vijana wa Cambiasso Sports Academy, waende wakacheze na Simba. Hatua iliyoje! Leo hii unaweza kuona Dodoma Jiji na kipiga na Cambiasso wana struggle kupata matokeo kwa sababu ya uwezo wa mwalimu, uwezo wa vijana ambao wamepikwa na kuwekwa katika ile wenyewe tunasema tamasha endelevu ya kimpira. Hapa hakuna ujanja ujanja hapa, wala makando kando. Weka kijana anayeweza, hakuna kubebana. Na ndiyo maana Cambiasso Sports Management imeweza kucheza mechi nyingi za kirafiki ikiwemo Mtibwa Sugar na Mungu anajua salamu zetu, Coastal Union waulizeni, kaulizeni DTB ya kina Mistambo ambayo alhamdulillah nimepata salamu kwamba imekuja Premier League. Waambie na sisi Cambiasso tutawataka hivyo hivyo, tunawapasua hata kama kwa Premier League. Na KMC wanajua salamu za timu kutoka kwa mwalimu Mecky Maxime na makocha wote ambao wanaiendeleza Cambiasso Academy. Kwa mantiki hiyo, hii ni picha inayotushurutisha sasa kutengeneza the right destination ya kwamba sisi tunataka kutoka hapa twende pale. Tukasema kilicho bora hufanywa na wabora. Likaja wazo la nchi 8, mashindano mamoja chini ya Rainbow Sports na Cambiasso Sports Management kuweza kufanya tournament ya under 20. Under 20 hiyo tunakuja sasa usiku wa leo ndo tunakuja kuunveil hapo baadaye kidogo. Baada ya kuyasema hayo machache, nataka tuone kidogo safari ya vijana ambao wapo ndani ya Cambiasso Sports Management. Mujue kile kilicho bora hufanywa na huendelezwa na wale ambao wana akili timamu. Hemedi Chambela huyu hapa, tumtazame kidogo.
Cambiasso Sport Management ni timu nzuri.
Imekuja? Imegoma sauti eh? Lakini nikitaka tu kuwind up hiyo mantiki halisi.
Maisha yangu ya mpira mimi kama mimi nikisema nihadisie, sija kuona mtu kama CEO Cambiasso kujitoa kuhusu mpira. Cha kwanza licha tu kwamba kuhusu masuala ya mpira, yeye ni mtu wa mpira, kujitoa kwa wachezaji, kwanza na moyo safi cha kwanza.
Ambaye yani watu kama hawa inatakiwa hata makanisani, misikitini, watu kama hawa lazima waombewe maisha marefu, kwa sababu kujitolea kitu kama hichi ni ngumu sana. Sasa kwa Tanzania tunahitaji watu kama hawa. Wapo watu wengi matajiri ambao wanaweza kufanya vitu kama hivi kwa manufaa ya taifa, lakini mimi nikimzungumzia mtu kama Kambi, Kambi ni mtu mmoja ambaye yani katika watu ambao nimepata kuishi nao, yani ni mtu wa kipekee sana. Sio namsifia kwa sababu ni bosi wangu, hapana.
Bosi wako kamsifie bosi wa mwenzako. Vipi bwana Maximo, unaogopa ogopa nini bwana? Muungwana wenzake watu, sifie cha kwako. Hey. Na tumeweza vile vile kupitia Cambiasso Sports Management, mbali ya Alex Marfo, tumeweza pia kuwa na ushirikiano mkubwa sana wa Dennis Wise kutoka Garuda Select Project, ambaye ni beki ule wa Chelsea ya Uingereza, kama sijakosea, yes, ambaye ni mwamba kabisa katika kufanya kile kilicho bora. Kwa hiyo tupo kwenye hatua stahiki za kuifanya Cambiasso Sports Management kuweza kuleta talanta nyingi zaidi. Na malengo yetu mpaka mwaka 2030 insha Allah ni kuwa na wachezaji 40% kwenye ligi za ndani. Pia hata ndani tupata wale ambao watoto wamefunzwa maadili, wamecheza mpira wenye ethics vile unavyotakiwa kuwa, wamepitia misingi na taratibu stahiki kuweza kufanya kile kilicho bora. Na nakumbuka wakati nipo Funds Engagement Officer and spokesman wa Young Africans, niliwahi ku introduce mmoja kati ya mchezaji. Sasa ilipokwenda pale akaona jina la Antonio Nugaz lipo, yule mchezaji akamwambia bwana huyu wa Nugaz bwana, akapigwa chini. Sisi tunachoenda ndo maana tunatoka sasa tukifanya hizi project zinasogea bila kushikana na upande wowote. Tutengeneze vijana ambao kama akiweza kuchezea Azam akacheze, wakiweza kucheza Simba Sports Club, mabingwa wa nchi wakacheze, wakiweza kwenda kucheza Young African Sports Club, mabingwa wa kihistoria na mabingwa watarajiwa wakacheze. Kwa hiyo hilo ndo na timu yoyote ya ligi kuu Tanzania bara, hata maligi daraja la kwanza na hata ligi la daraja la pili na hata ligi ya mabingwa wa mikoa pia tunaweza tukatengeneza pattern nzuri ya sisi kufanya kile kilicho bora. Kwa hiyo baada ya kutoa mukhtasari kidogo na haya niliyoyasema, ningelipenda nimkaribishe tena, nirudishe microphone kwa Beti aje aendelee kidogo na kile kilicho bora, lakini wakati huo bwana Yusuf Singo tafadhal, ukiwa unajiandaa na meza kuu, tuje tupate salamu zenu kwa usiku wetu wa leo. Baada ya kuyasema hayo machache, naomba shughuli iendelee. Asanteni.